Bwana Yesu asifiwe. Niwakaribishe kwenye kipindi siku nyingine tena ambapo tutakuwa tunajifundisha neno la Mungu, nikiwa natumaini ya kwamba zile vipindi zingine ambazo nimefundisha zimekuwa za baraka sana kwako, na hata siku ya leo nitakuwa baraka sana kwako. Leo ningependa nifundishe topic ambayo inasema biashara iliyofanikiwa. Wakristo wengi wamefundishwa sana kuhusiana na kuomba, lakini hawajafundishwa kwamba baada ya kuwa umeomba ni vizuri ukachukua hatua ili kukiendea kile ambacho ulikuwa umekiombea. Na utashangaa kwamba Wakristo wengi wanaomba kuhusiana na uchumi. Mtu atafunga siku 40 ili ahakikishe kwamba amefanikiwa upande wa uchumi, bila kujua kwamba pamoja na kuomba ni vizuri ukachukua hatua. Ni vizuri ukasikia sauti ya Mungu baada ya kuwa umeomba. Mungu anakuambia uende ufanye biashara gani? Mungu anakuambia uende ufanye kazi gani ili ufanikiwe. Maana maandiko yanasema kwamba Mungu huibariki kazi ya mikono ya mtu. Lazima uwe na kitu ambacho unakifanya ili Mungu akija akibarikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Wathesalonike wa pili mlango wa 3 na mstari wa 10, maandiko yasema asiyefanya kazi na asile. Lakini pia ukisoma kwenye kitabu cha Waefeso mlango wa 4 na mstari wa 28, maandiko yasema kwamba mwizi asiibe tena, ila afanye kazi kwa mikono yake. Ninapoongelea kuhusiana na mwizi, naongelea kuhusiana na mtu ambaye anafanya kazi ambayo si halali, kazi ambayo anapora watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza na mstari wa kwanza pale, maandiko yanasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hivyo Mungu ni mtendakazi, Mungu ni mfanyikazi, huwa anafanya kazi. Lakini pia mwanaye Yesu Kristo alipokuja hapa duniani kwenye kile kitabu cha Marko mlango wa 6 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kwanza ukisoma ule mstari wa 3, maandiko yanasema yanamuita Yesu seremala. Yesu alipoanza kutenda kazi ambayo ilikuwa imemleta kufanya hapa duniani, maandiko yanasema kwamba walimpata hekaluni akiwa anafanya miujiza. Wakasema huyu sio yule seremala tumemzoea huyu. Ina maana Yesu alikuwa anafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 na mstari wa 15, maandiko yanasema Mungu akampeleka mtu katika bustani ya Edeni ili ailime na aitunze. Mungu akampeleka Adamu katika bustani ya Edeni ili kwamba afanye kazi. Wajua watu wengi wanajuanga kwamba Mungu aliwaweka Adamu na wao kwenye bustani ya Edeni ili wastarehe. Hapana, walikuwa wanafanya kazi, ni vile kulikuwa na neema. Kazi ilikuwako hata kabla ya dhambi, ni vile dhambi ilifanya maisha yakawa magumu ya kufanya kazi. Maana dhambi ilikuja ikaleta laana. Mungu akalaani, akasema kwamba mwanaume atafanya kazi kwa kutoa jasho, yani lazima atoe jasho ndio hale. Kwa hivyo dhambi ilileta ungumu, si eti kwamba kazi haikuwapo, kazi ilikuwapo hata kabla. Lakini pia ukisoma kwenye kile kitabu cha Ufunuo mlango 21 na mstari wa 21, utaona mazingira ya mbinguni kwamba barabara za mbinguni zimetengenezwa kwa dhahabu safi, lakini pia milango ya mbinguni imetengenezwa kwa lulu. Lulu ni aina ya madini ambayo ni ya dhamana sana. Mungu ndio atengeneze zile barabara, ile milango ya mbinguni, ina maana alifanya kazi na alihakikisha kwamba ametumia dhahabu, akatumia madini ambayo ni ya dhamana kutengeneza mbinguni, mazingira ya mbinguni. Na hii inatufundisha kwamba Mungu angependa tufanye kazi, tufanye biashara ili tufanikiwe na tuishi kwenye mazingira ambayo yanapendeza. Sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni jukumu ya kila mtu kuhakikisha kwamba kuna kitu ambacho anakifanya ili afanikiwe kwenye maisha yake. Kumbuka kwamba Topiki yangu nataka nifundishe kuhusiana na biashara iliyofanikiwa. Kwa nini sifundishi kuhusiana na kazi iliyofanikiwa? Ni kwa sababu mara nyingi Yesu alipokuwa anazungumza, akuzungumzia sana kuhusiana na watu walioajiriwa, alikuwa anaita watumwa. Ukiwa umeajiriwa unakuanga mtumwa wa yule ambaye amekuajiri. Lakini sasa nataka nifundishe kuhusiana na biashara, na hapa ndio wafanyibiashara wote na wale watu ambao wangehitaji siku moja huyu mtu aje kufanya biashara, wanafaa kunisikiliza kwa makini sana, na hasa wale watu ambao wameokoka, maana tuna watu wameokoka, lakini huyu mtu unaona kwamba anaishi maisha ambao sio maisha mazuri. Lakini ukisikiliza fundisho hili, ina maana kwamba itakutoa hatua moja ikakupeleka hatua nyingine, haswa katika mambo ya uchumi wako. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mathayo mlango wa 13 na mstari wa 45, hapa Yesu anaulinganisha ufalme wa mbinguni na mfanyibiashara, mtu ambaye anafanya biashara. Mara nyingi Mungu ama Yesu alipokuwa hapa duniani hakuenda kwa watu ambao ni maskini, alikuwa anaenda kwenye majumba ambao ni ya watu wanajiweza. Yaani hata kama alikuwa ana associate na watu ambao ni hawajiwezi, lakini alikuwa ana associate nao huko barabarani. Lakini mara nyingi utaona kwamba huyu mtu ambaye Yesu alikuwa ana relate nao walikuwa ni watu ambao wanajiweza. Wale watu ambao walikuwa wanaenda kwa nyumba zao walikuwa ni watu ambao wamefanikiwa. Kwa hivyo ina maana kwamba Mungu anafurahia sana hata wewe mwanaye ukiwa umefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ajira ni nzuri, lakini unafaa kuajiriwa ili ugain experience, na number 2, uajiriwe ili upate mtaji. Haufai kukaa hapo siku zote zako kwamba unaajiriwa miaka yako yote. Hapana, haufai kuwa mtumwa. Ukisoma maandiko matakatifu, nitakuja kutafuta huo mstari. Kuna mstari unasema ya kwamba tulikombolewa kwa damu ya Yesu Kristo ili tusije tukawa watumwa. Na tunapoongelea kuhusiana na mtumwa, tunaongelea kuhusiana na mtu ambaye ameajiriwa, mtu ambaye masaa yake amenunuliwa, kwamba anafanyia tajiri fulani kazi ili yule tajiri amlipe. Lakini the blood of Jesus ama damu ya Yesu Kristo haikuja tu ili kwamba ikapate kukomboa kutokana na dhambi, lakini ikukomboe utoke kuwa mtumwa, usije ukawa mtumwa wa watu. Elewa. Lakini kwa hivyo mtu anafaa aajiriwe ili ahakikishe kwamba amepata capital na akagain experience ya kazi. Ndio maana utaona kwamba ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo mlango wa 30 kuanzia mstari wa 25, hii ni hadithi ya Yakobo. Yakobo baada ya kuwa amebarikiwa na baba yake, alienda kwa Laban ambaye alikuwa ni mjomba wake, alikuwa ni anko yake. Akaenda kuajiriwa kule akafanya kazi. Lakini ukafika wakati kwenye huo mstari wa 25 Yakobo akataka kwenda, maana tayari alikuwa ametengeneza pesa, alikuwa amepata mtaji ambapo anaweza akajisimamia. Akataka kuondoka ili aende kuanzisha maisha yake. Lazima ufike mahali hata kama umeajiriwa, ukipata mtaji na ukagain experience, ukatoka ukaenda kuanzisha mambo yako. Maana ukizidi kukaa na yule bosi wako ataanza kukuonea wivu kwa sababu ya mafanikio yako. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo mlango wa 31 kuanzia mstari wa kwanza, maandiko yanasema wana wa Laban wakaanza kumuonea wivu Yakobo kwa sababu ya yale mafanikio alikuwa ameyapata. Mara nyingi hawa mabosi ambao wamekuajiri wakiona umeanza kufanikiwa sana, wataanza kuingiwa na wivu na watakufunga pale, watahakikisha kwamba hutawahi kutoka kwenye hizo kazi zao. Ndio maana wakati ule Yakobo alipotaka kutoa kwa Laban, Laban alikuwa ameridhia kabisa hata kumuongeza mshahara. Anamwambia Yakobo ya kwamba najua nimetajirika kwa sababu yako, hizi mali zote ambazo niko nazo nimezipata kwa ajili yako. Hapo utaenda kusoma kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 30 kuanzia mstari wa 25. Lakini Yakobo anamwambia hapana, mimi ningependa niende nisimamie mambo yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo kuna umuhimu wa mtu kutoka kwenye ajira Akawa na biashara zake, akawa na kazi zake. Ndio maana nafundisha topic ambayo inasema biashara iliyofanikiwa.